Mechi ya Yanga na Al Hilal, mechi ya marudiano katika nchi ya Mauritania, kuwania kuingia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Nitaanza kuizungumzia Al Hilal. Al Hilal ni timu ambayo inajilinda kwa idadi kubwa ya watu katika eneo lao. Ina uwezo wa kuwa na watu 6, 7 mpaka 8 katika boksi lao pindi wanapokutana na timu ambayo inashambulia kwa muda mwingi. Tuliwaona hivyo mechi dhidi ya Yanga Dar es Salaam, mechi dhidi ya Alger na mechi ya Mazembe. Lakini wanapopata mpira huwa wanafanya transition kutoka nyuma pale kwenda eneo la midfield mpaka eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo udhaifu wa Al Hilal uko wapi? Al Hilal udhaifu wake wa kwanza upo katika maeneo ya pembeni, mabeki wa pembeni. Al Hilal ni timu ambayo inashambuliwa sana kupitia pembezoni mwa uwanja, imeruhusu krosi nyingi. Hata mechi iliyopita dhidi ya MC Alger, goli ambalo waliruhusu lilikuwa ni upande wa pembeni na mashambulizi mengi yalikuwa yanatokea upande wa pembeni. Kitu ambacho Yanga anaweza kukitumia kuweza kupata goli dhidi ya Al Hilal ambacho ni udhaifu wake, kutokana na wao wanakaa sana nyuma, wanaruhusu upigaji wa mashuti ya mbali. Tuliona mechi ya Al Hilal na TP Mazembe kule nchini Mauritania, Mazembe walipata goli lao kupitia kwa shuti la mbali kutokana na kwamba Hilal style yao wachezaji wanavyokaa nyuma. Lakini nguvu ya Al Hilal iko wapi? Nguvu ya kwanza ya Al Hilal Omdurman ipo kwenye mashambulizi ya counter attacks. Hapa nazungumzia kwamba jinsi wanavokaba kwa wingi nyuma, wanapopata mpira huwa wanashambulia kwa kasi. Tuliona Dar es Salaam, wote tulikuwa mashahidi, goli la pili anafunga Mozamil kutokana na counter attacks. Yanga walibaki wachache nyuma, Hilal wakapata goli. Hata goli la kwanza Kulibali akaangaishana na Baka, mwisho wa siku akaweza kupata goli kutokana na kwamba wanavyoshambuliwa wanakuja kwa counter attacks. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wawe makini na counter attacks ambazo Hilal wanazifanya. Sasa tukiwazungumzia Yanga, Yanga unaweza ukasema ni timu ambayo imeimprove ama imeimarika katika siku za karibuni. Mechi za ligi kuu ya NBC, mechi 4, magoli 16 ya kufunga, magoli 2 ya kufungwa, na pia wameweza kupata matokeo katika mechi dhidi ya TP Mazembe, pointi 4 dhidi ya TP Englebert Mazembe, draw ya Lubumbashi na ushindi katika ardhi ya Mama Samia, nazungumzia uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni timu ambayo unaweza ukasema kwa sasa imeimarika, imeimprove. Lakini Yanga wanatakiwa wawe makini na mchezaji Girumugisha, Jean Claude Girumugisha, ambaye katika mechi mbili zilizopita za ligi ya mabingwa Hilal akiwa nyumbani ameweza kuipatia Al Hilal alama. Mechi dhidi ya TP Mazembe alisawazisha goli kwa staili moja, anaingia upande wa kushoto, anaingia upande wa kulia, anapiga shuti goli. Mechi dhidi ya MC Alger alifunga goli la namna hiyo hiyo. Kwa hiyo imeonekana ni mchezaji ambaye huwa anatokea sub na huwa analeta madhara. Lakini licha ya hivyo yupo Captain Abdurrahman, yupo Kulibali ambaye anacheza pamoja na Abdurrahman, wapo wengine ambao wengi ni top top quality players. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na magoli kutokana kwamba Hilal katika michezo yote minne ya ligi ya mabingwa msimu huu wameweza kufunga magoli. Wamefunga goli Alger na wamefunga goli katika kila mchezo. Kwa hiyo tunatazamia Hilal wanaweza wakapata goli. Young Africans wamepata magoli katika michezo yao miwili dhidi ya TP Mazembe. Hawakuweza kupata goli dhidi ya Alger na dhidi ya Hilal katika mchezo wa kwanza, lakini wameimarika katika safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo ni mchezo utakao kuwa na magoli. Endelea kufuatilia MaleB TV, tutakupa updates za mchezo huu wakati unaendelea na tutauchambua mchezo huu pindi utakapoisha.